Jacqueline 14 JJ, this is Sportspick na leo tuko na HAALAND kwenye celebration of the day. Tuangalie ni namna gani na ina maana gani huu ushangiliaji wa HAALAND. Of course HAALAND alizaliwa mnamo tarehe 21 Julai mwaka 2000, so up to now ana miaka 24 tu, na alizaliwa Uingereza na baba yake Alfie HAALAND alikuwa akiichezea klabu ya Leeds United kwenye ligi ya klabu bingwa barani Ulaya wakati huo, na mnamo 2004 akiwa na umri wa miaka 3 alihamia Bryne, mji ambao wazazi wake wanaishi huko Norway. Of course huyu ni raia wa Norway. Pamoja na kucheza kandanda tangu utotoni, HAALAND alishiriki michezo mingine mbalimbali pindi alipokuwa mtoto, ikiwa ni pamoja na mpira wa mikono, gofu pamoja na riadha. Pia inasemekana kwamba alipata rekodi ya dunia katika kitengo cha umri wake kwa kuruka umbali mrefu alipokuwa na umri wa miaka 5 tu, na umbali ulirekodiwa kuwa ni mita 1.6 mwaka 2006. HAALAND na historia yake ya mpira alianza katika klabu ya nyumbani kwake kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Bryne FK na ilikuwa mwaka 2016, ndipo akahamia Molde FK mwaka uliofuata ambapo alitumia miaka 2, na mnamo Januari 2019 alihamia upande wa Australia Red Bull Salzburg kwa mkataba wa miaka 5. Alicheza katika ligi ya mabingwa Ulaya UEFA ya 2019 hadi 20 na alikuwa kijana mdogo kuliko wote kucheza mechi 5 mfululizo za ligi ya mabingwa UEFA. Na mnamo 29 Disemba 2019 HAALAND alihamia Dortmund ya Ujerumani kwa ada iliyoripotiwa kuwa zaidi ya euro milioni 20. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza, yeye anaichezea Manchester City kwenye mashindano ya ligi kuu ya Uingereza na timu ya taifa ya Norway. So leo nimekuandalia makala hii mahususi kabisa kukuambia kuhusu namna ya ushangiliaji wa HAALAND na maana yake. Of course HAALAND amekuwa na ushangiliaji wa aina mbili na leo tutaanza na wa kwanza, ambao wa kwanza ni huu ambao unaitwa meditation pose. Kwa wanaofanya yoga wanaelewa. Hii inaitwa Haal's Yoga, yani HAALAND's Yoga Pose. Na hii amekuwa akiitumia mara nyingi sana. Mara ya kwanza kuonekana alikuwa akicheza dhidi ya West Ham na walishinda 2-0, na ndipo HAALAND aliweza kushangilia kwa alama hii. Hii ina maana nyingi sana na yeye anaielezea kama ni namna ya yeye kutuliza fahamu zake anapokuwa uwanjani, lakini pia kumtuliza kipindi anapokuwa anacheza. So wakati ukiangalia hii picha utamuona kwamba amekaa, lakini mikono yake ipo kwenye magoti, lakini pia vidole vyake ameweza kuvizungusha hivi. Hiyo inaonyesha kwamba yeye anataka inner peace, yani amani ya ndani, na huwa anasema kwamba alipoulizwa anasema, "It's been helping me a lot to meditate and find an inner peace, so it's been good for me." So hii anasema kwamba hii inamsaidia yeye kuwa na kutafuta amani ya ndani, kwamba akifunga vile inamletea pia utulivu. Kwa wanaofanya yoga wanafahamu kwamba huwa inafanya mtu a relax na awe na utulivu. So hiyo ndio maana kubwa sana iliyopo. So akifunga goli, unajua mtu anakuwa anashangilia na vitu kama hivyo. Wengine huwa akishafunga akishapigiwa makofi, kelele za mashabiki wanapoteza focus, lakini ukiona HAALAND amefanya hivi, basi jua tu kwamba hapa anafanya utulivu urudi, atulie na ajiweke sawa ili mechi iendelee vizuri. Vipi, ulikuwa ukifahamu hili? Endelea kuwa na sisi, hakikisha unashare hii na washikaji zako, then nitakuletea alama ya pili au ushangiliaji mwingine wa Erling HAALAND. Stay tuned. Jacqueline 14 Cheche, hii ni Sportspick.